Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ya Haji Manara.
Nakusikiliza, unasemaje?
Okay, leo ni siku special kabisa kwa ajili ya bosi wako. Maana Haji Manara kwa sasa hivi kakuajiri, watu wanasema.
Ndio bosi wangu wewe.
Sasa sijui wewe una lipi kwanza la kumueleza bosi siku yake special kama ya leo?
Sina cha kumueleza bosi wangu, tumetimiza ahadi yetu ya kuvisha pete the judgment, sawa, na leo ndo birthday ya mzee. Yaani hivi vitu havijawahi kutokea kwa mdau kama huyu, semaji kama semaji hadi Manara. Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1089 54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, DSTV, hakuna chochote wanachoangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote, kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa angalii sijui katuni, hawakuangalia kichogo chako, ni Haji Manara na ZAIYLISSA, DOTTO MAGARI influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi, rais wa jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli. Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli.
Okay.
Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Doto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli. Baada ya hii shughuli kuisha habari ya ZAIYLISSA.
Hiyo unasema wewe tena usituharibie shughuli. Tafadhali utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona kwenye comment.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka ushaniuzi. Tokeni. Sogeni na mic zenu. Sogeni na sogeni na
Ngoja kwanza Doto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni. Nadhani umeona.
Ah, mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizi.
Hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo.
Samahani.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia walio wengi.
Ushauri gani? Maisha ya mtu kwa nini uyaingilie? Mbona sio ushauri mchafu fulana yako hii? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kinaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuwaje kuwa hivyo. Unaeleza habari za kijinga bwana. Nyinyi waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. DOTTO MAGARI ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna chochote?
Sawa, labda Sawa. Unaipa asilimia ngapi hii couple hii?
Hem sogeni. Sogeni gari langu hamna moto.
Unaipa asilimia ngapi Doto Magari?
So, bwana sogeni bwana.
No. Wengi hawadumu kwenye ndoa. Labda hii unaizungumziaje hii ya Haji Manara?
Sogeni bwana, labda shangazi yako ndo adumu.
Tuzungumzie muonekano wa leo. Tuzungumzie muonekano wa leo.
Sogeni bwana.
Lakini unaweza kutia neno.
Ah. Eh bwana, sogeni bwana.
Huu muonekano leo nani? Bei gani huu? Maana suti ya leo Doto.
Eh bwana, sogeni ujue nina hela bwana. Nina hela huku nina hela. Hebu ache. Waandishi wa habari ngemshapitia wizi wa mifukoni. Oya, mnapenda umbea nyinyi.
Doto, tuzungumzie basi leo.
Hamna chochote. Twende tukamwangalie msemaji kama msemaji anafanya nini.
Doto, suti kwanza, tuwe kwenye suti bana.
Eh.
Mimi tumefika bwana, tumefika hapa.
Sweet bega huyu. Huyu sweet bega balaa kabisa. Hebu sogeni balaa.
Hebu sogeni kidogo
Unaona?
Kiasi gani cha pesa ambacho kimegharimu suti yako?
bwana, tuone kwanza muonekano wa Doto leo.
Oya, angalia mguu, angalia suti.
Hii imekosa kama kiasi gani pale?
Sema wewe mnafiki. Mimi haraka haraka, hebu sogeni.
Mimi naona subiri tuone, subiri kwanza Doto ana nini?
Ah, jamani. Basi sogeni. Ah, jamani. Eh bana, ujue nitakushtakini.
Ataje.
Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Doto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi?
Vazi hilo. Watu wanataka ajue gharama ile.
Unaona donge. Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kuongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe utea tu. Doto ya masababu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana nini shiko kuna bega la milioni 7, si ndio?
Sijui sema wewe, kwani hujaona China wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unauma maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo sasa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu mzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue wafahamu kiasi gani. Mimi nafahamu sana.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alionishonesha hii suti hataki atangazwe.
Okay.
Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea suti ya milioni 10 sio, mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa, mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich Populos, unauliza vitu gani?
Doto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akosi, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio bosi. Unaongea vitu gani wewe? Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo kabisa.
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini?
Tulitegemea Anko Doto, tulitegemea labda
Ushaniona na nani?
Mama watoto hivi, baba watoto.
kumuona mama watoto, shemeji yetu.
Nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, Bi Aisha swala tano.
anakuwa ana pressure wewe kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV. Nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje huku unakuwa
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona.
Hapa si watu wanaingia wawili wawili, Doto.
Wawili wawili na nani? Wawili wawili na nani?
Lakini
Hapa anaingia Manara tu na ZAIYLISSA basi wawili. Hao wengine wote singotiki.
sawa, lakini Doto labda Doto tuoneshe
Hao unatafuta maneno. Kaangalie pale nani kaingia na mwenzie. Wale wote singotiki, wengine wamekutana mlangoni hapo.
Wengine wamekutana mlangoni hapa. Haya, kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine ulomuona?
Wapo wengine wameingia hapa kabla yako, wameingia wawili wawili.
Nani? Wewe ongea habari za Manara bwana leo. Kitu kimetimia hadi basi ufalme wa mbinguni tumeuona. Na yule tena ndo bana, yule sio nisemaje, ni mfalme Mswati, yule ni Mswati sasa hivi Manara. Si unaona vitu wanavyofanya? Jiji zote limetulia. Manara, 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 we kufa leo kesho tumekusahau.
Baba mzazi wa Manara amesema kwamba
Kufa leo we kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo?
tulikuwa naye, tumefanya interview naye.
Ulikuwa naye wapi?
Hebu tusikilize basi Doto, sisi tulishafanya interview naye.
Ulikuwa nikusikilize nini? Wewe kuniambia mimi nikusikilize. Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize, wewe una akili, wewe umesoma mpaka ngapi? Unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa imekutoka kula skanka nikusikilize. Wewe una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Doto.
Kwa nini unaniuliza maswali? Kwa nini unaniuliza?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni unavyotutukana ujue.
Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya interview na baba mzazi wa Haji Manara.
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
Sijamaliza swali umeanza matusi.
Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hayupo single na sasa hivi ana mtu. Unafikiri baada ya issue ya Haji Manara kuisha, unafikiri Diamond
Mimi najua hapa issue ya Haji Manara tu. Ndio najua hapa, ndio nielezeni. Usiniulize siku za nani. Mimi najua issue ya kakangu Haji Manara semaji kama semaji.
Doto, tumeona kuna post ambayo imepostiwa kwa Haji Manara mwenyewe kwamba not invited, kwamba kama kuna watu hawatakiwi kufika, ni kama hujaalikwa usifike.
Hilo sasa ndo la kuuliza. Kweli shule yetu kama mtu hujaalikwa usifike. Tena usishoboke, tutakutoa ni shai.
Waangalie waambie ukweli.
Yaani tutakutoa ni shai. Yaani shughuli yetu kama hujaalikwa usishoboke, tutakutoa ni shai. Si unajua eh? Si unajua mwenyewe embe dodo mchangani.
Kwani kuna watu kama wameplan kuja kuharibu shughuli au kuvamia?
Hakuna mtu ataweza kuvamia Haji, mtu wa serikali wewe. Hapa yenyewe serikali ishakuzunguka wewe hujui. Serikali hapa ishakuzunguka wewe hujui. Nani anaweza? Nani anaweza? Wewe unaona jambo dogo hili? Viongozi, mawaziri, marais, nani mbalimbali wote wapo hapo.
Sasa lengo la kuambia watu kama hujaalikwa usije ni nini yani?
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli si ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali si ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali, Zaiylissa na Haji wanashughulikiwa na serikali. Sio jambo dogo hili. Nyie hamuoni watu waandishi wa habari mmeacha shughuli zenu mko hapa mpaka shughuli itapoisha. Hii tena sio shughuli ya Haji ni. Hii shughuli ya serikali. Zaiylissa na Haji wanasimamiwa na serikali.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia siku ya leo kubwa Haji Manara
Siku ya leo tumefurahi wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, sawa. Hata yule alonuna naye leo kafurahi kwa sababu alikuwa anajua mzee siku ya leo haifiki. Hata nyinyi waandishi wa habari wote wa Mbeya mlikuwa mnajua siku ya leo haifiki. Sawa? Lakini mzee katimiza hadi siku imetimia, tunamaliza shughuli yetu vizuri, judgment. Sawa? Kwa hiyo nyie cha kushangaa kwenda ndani kuangalia mzee anafanya nini na maajabu gani yatatokea. Na leo ndo nitatangaza mali za mzee. Sawa? Leo ndo nitatangaza mali za Manara. Ana maapartment mangapi yule Zaiylissa tutamgaia. Nikiwa mimi msemaji kama semaji. Baada ya kuvishwa pete tu nitamwambia mwanangu, jua mzee ile apartment ya Coco Beach yake ya upande wa huku, sawa bwana. Pale Kariakoo kwa huku Swahili na Mtendeni huku tuna hivyo vitu vingi.
na mahali umeplan kama kiasi gani cha pesa ambacho atanya
Hela nyingi sana. Wewe unavyomjua sasa Haji jambo lake lolote lazima liwe kubwa. Tuna makampuni kibao. Hii yenyewe tu DSTV ndo kila kitu. Sasa wewe unaona jambo dogo, si jambo kubwa kabisa. Viongozi, wakurugenzi wa makampuni.
milioni 100 inaweza kafika?
Wewe ndio umeona kwako nyingi, wewe umechanganyikiwa kwenye gari kuna bei gani? Si ninao mimi ile kwenye gari. Mara nne yake. Nandi kapewa milioni yake 50 ile tulomwambia. Ile ile milioni 50 yake tumempa. Ile ile milioni 50 yake tumempa dada.
Na leo kwenye show kama hivi
Maana itakuwa milioni 400 mara nne yake. Basi milioni 100.
Oya, mali anaopewa ule vitu vingi. Wewe unajua maana kumpa mtu mali? Ni ufalme huo. Labda tunampa ardhi nusu kwa nusu tunagawana. Mali za Haji na yule Zaiylissa kwa anapewa nusu kwa nusu. Yaani yule Zaiylissa mali za Haji anapewa nusu kwa nusu afu afu. Sasa unafahamu mchezo jambo hilo. Wewe unaona hela na thamani, mali. Hela ndio inaleta mali.
Doto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia Zaiylissa, kumuonesha mapenzi ya kweli kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani hivi.
Kawaida hata wewe. Si unaona unapopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo la heri, jamii itambue, dunia iangalie. Sawa? Ili jambo la kifalme, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyie mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo jambo kubwa, ili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Na mfano ikitokea issue ya talaka, wakatalakiana baada ya kuoana, unafikiri
Alipo
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaambia si ndio tunatukana waandishi wa habari, sipendi bwana. Sawa, nyie hamwezi kunitoa kwenye reli wala hamwezi kunishtaki nyie wote. Mimi nitakushindeni na kusoma kuandika wala sijui. Na nitakusumbueni kila siku mahakamani mpaka vitu vyenu vitaisha soli. Uliza jambo la heri bwana. Kwa nini una jambo mabaya wewe? Kwa nini unakimbilia mabaya? Kwa nini unakimbilia mabaya? Wewe una zamana mahakamani wewe au unatafuta matatizo? Acha kukimbilia mabaya bwana, ongea mazuri bwana. Kwa nini unakimbilia watu waachane? Wewe nani?
Cheki kichogo chako hicho.
Doto, pindi tunapokuwa tunauliza maswali huwa hatuulizi ya kwetu. Sometimes tunachukua hadi maoni ya wadau ambao tunaona mitandaoni tunayaleta ili kuweza kuwajibu wale.
Sasa usiniulize mimi maswali ya kijinga. Leo uliza maswali mema. Maswali yao miaka hiyo. Leo uliza maswali mema. Kaka Haji leo anafanya nini? Itakuwaje? Na tunashukuru wote ndoa yao imependeza, wanavalishana pete kwa ufasaha, viongozi mbalimbali watakuwepo, sawa? Sekta binafsi, wasanii mbalimbali watakuwepo wakubwa, vikundi mbalimbali vitakuwepo vya wasanii. Hivyo msonge mambo ya kijingajinga bwana, nyinyi waandishi wa habari bwana.
Doto, leo
Mjue hapa akili zenu mkikaa na mimi DOTTO Magari influencer mtoto wa mama Kizimkazi, mjue mmekaa na mtu technician, sawa? Technician. Hizo elimu zenu mlizokaa chuo hizo kusubiri mabumu.
Hapa ni kama dramas kwa Haji Manara.
Samani, unaona unakorudi? Unaona? Jamani mnamsikia huyu? Sogeni, sogeni rudi kwenye gari langu.
Kwa mwaka huu
Sogeni rudi kwenye gari langu. Ongea drama, drama unaleta wewe.
sio mimi, nasema watu.
Drama unaleta wewe. Watu nani? Watu ndio wewe umeongea.
Kuna watu ambao wanasema kwamba
Watu ndio wewe umeongea. Watu ndio bora umeme ulipokatika. Watu ndio wewe. Wewe.
hatuombei mabaya.
Leo vichwa vibovu kweli hapa.
Hatuombei mabaya Doto.
Leo nina vichwa.
Instagram kuna vitu vingi vinazungumziwa juu ya ikapo ya Haji Manara.
Leo nina vichwa vibovu kweli. Yaani nyie wote mko upande wetu.
Umesikia Doto?
Nyie wote mko upande wa Insta.
Tuko upande wenu.
Kwa hiyo nyie wote mko upande wa Insta.
Sisi tunachotaka ni kuwashushua wale ambao wanafikiria kwamba Doto wanafikiria kwamba Haji Manara hawezi kufika mbali.
Plan yote ukiangalia kwenye platform ni kati ya platform kubwa hapa Afrika, DStv ndo wanaonesha issue ya Haji Manara. Hii plan yote kwa kweli, kwanza ulijisikiaje kupata platform kubwa Haji Manara Afrika nzima kuangaliwa na DStv?
Ni jambo la vema na tumependa na tunatangaza DStv, kampuni yetu kubwa, sawa? Na ndio maana jambo hili likasimamiwa na DStv na ndio kampuni kubwa duniani. Sawa? Na Haji ni mtu mkubwa, sawa? Wewe mwenyewe umejifariji, bila DStv usingesogelea hapa. Au una swali lingine la kuuliza? Una swali lingine la kuuliza na wewe mwharibu shughuli?
Maswali yapo, lakini tunashangaa kwamba unataka tusilete maoni ya wadau wakati ndo kazi.
Usilete maoni ya kijinga jinga hapa, ni kuongea kumsifia kaka Haji. Sawa? Sie mnaongea ujinga ujinga eti drama drama nani?
Hivi okay, sawa.
Drama ya mjomba wako.
Hebu twende kwenye kusifia sasa.
Drama ya mjomba wako.
Kwa nini katika majina yote ya wanyama wakaamua kumuita shemeji yetu Zai Twiga?
Hilo ndo loliacha. Mtoto ana sifa zote. Mtoto kama Mganda kama Mtusi, mtoto mrefu futi 800. Sawa? Ipsi futi 36. Kwani usimuite twiga? Mtoto unaona alivyopendeza yule. Mtoto yuko hapa. Hi, we vipi wewe? Swali gani la kuuliza? Hi, wewe mzima kweli wewe?
Hilo pia.
Mtu yuko hapa sasa, si unalinga una furaha twiga. Kuna mwanamke gani yuko hapa? Mtoto bado mdogo miaka 18. Wengi nyie vipi bwana nyinyi? Ulizeni vitu vyenye.
Kumbe Zai ana miaka 18.
Wewe unajua na ngapi? Wewe mkubwa na Zai Zai, wewe mdogo, wewe mkubwa.
25.
Doto, mbona wewe umposti mke wako, mpenzi wako, mama watoto wako kama wengineo?
Sasa hilo swali la kuniuliza, mwanamke analingishiwa. Wewe una akili kweli wewe?
Kwa maana mbona anamlikisha zaidi?
Si anaoa anamvisha pete, lazima watu wajue. Mimi wewe nikimvisha pete nikimuoa utajua. Wewe vipi wewe unafikiri utanitoa kwenye reli maswali yako?
Kwa unategemea kumposti
Mposti nani?
ile shemeji yetu.
Na yeye ikibidi kumposti nikiwa naye nyumbani mpiga picha na posti, si mke wangu Bi Aisha, kwa nini simposti? Au nioni wewe una simu au unaangalia nafasi za kazi? Niangalie huko kutwa niko na mke wangu asubuhi nyumbani. Au simu yako unaangalia viwanja?
Angalia magari.
Sijui, utajua mwenyewe.
Hivi Doto, kwa kazi hii ambayo ulipata kwa Haji Manara na the way ulivyoitendea haki, kuna watu wengine waisha kucheki kutaka labda uwe msemaji wa kapu zao?
Nyingi sana, kampuni nyingi sana. Siwezi kutangaza sasa, mimi si mzalamu mtoto wa mjini, sijivuni, si mjivuni. Sasa nitangaze nini? Kuna watu wana maisha zaidi ya yangu. Kwa nini maisha yangu niyaeke nianike? Eh? Kwa nini maisha yangu nianike? Kuna watu wamenizidi mimi mara 800. Kwa nini mimi jambo dogo tu nilianike? Kuwa na discipline, knowledge, ndo nasema knowledge, dictation. Wewe umesoma wewe.
Unatamani ni msanii gani ambaye upo naye karibu akupe shavu kama hili?
Mimi wasanii wote niko nao karibu tu, wasanii wote niko nao karibu.
Shavu ambaye hajaoa.
Wasanii wote niko naye karibu, wote wadogo zangu nawapenda. Sababu mimi mkubwa.
Kama Lavalava natamani siku uwe msemaji.
Tena samani tutagombana, nitakupiga kichwa sasa hivi, nitakutoa meno. Wi. Oya, mimi siogopi kwenda mahakamani na nyuandisha. Nitakutoa meno sasa hivi. Tena tengue hiyo kauli auliza vitu vingine.
Watu wanauliza kitu kinachofuata baada ya hapa ni wapi? Maana ushaona kama ushaingia kwenye
Element hapo.
Eli?
Unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe umetumwa.
Mila kwangu la mwisho influencer. Of course style yako ya nywele huwa ni nzuri sana.
Mdogo wangu mimi mtu mzima, mimi sina kama ile ya kibisho, sio minywele uweke hivyo, sio minywele ufanye nini? Hivi hivi tu kitimtimu.
Okay. Unakuwaga una yani nywele zako na dress vizuri sana na zinaonekana zina afya kubwa.
Unaona hapa zimegaramiwa, unaona?
Lakini kuna watu ambao wangetamani kujua hivi Dotto Magari akiingia saluni kwenda kutengeneza nywele zake, pesa ngapi ambazo anadondosha?
Kawaida tu mdogo wangu. Kwani uongope jamii, uongope ulimwengu? Hizi afro chafu chafu hizi ukitoa 15, 10 ukilia sana, lakini kawaida inakuwa 20. Kwani uongope sasa? Au nyinyi mnapenda habari za uongo? Ndio mnadumu kwa uongo nyinyi.
Ili la mwisho nani Doto.
La mwisho una la mwisho wewe.
Okay.
Mtu mwenyewe unakaa vijibweni. Utaniomba nauli unasema la mwisho, la mwisho unalijua. La mwisho unalijua.
Okay, wewe
Haji Manara hajamaliza hata hajaingia ukumbini unaanza kusema la mwisho.
ni kati ya watu ambao upo karibu na Zamaradi. Zamaradi juzi kuna caption ambayo aliandika kuhusiana na baadhi ya watu ambao wana
Unasemaje? Unasemaje?
Kuna mtu alisema kwamba amejenga hapa mjini Dotto saa zake kama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.